In the presence of God. Hallelujah. Amen, amen. Tunaweza tukaketi. Adhuhuri ya leo nimeokoka. Kwa majina ni Ann Kamau. Yesu ni Bwana. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii, kwanza kwa watu wa Shekinah, alafu kwa bishop wetu and our mom, kwa sababu ya kutupea nafasi ya kuchukua madhabahu siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanatarajia kutoka kwa Mungu? Hata mimi natarajia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na I'll go direct to the word because our time is far much gone. But I thank God because everything has been done to glorify the name of our God. Bwana Yesu asifiwe. And the topic ama the theme of our word today is this: meeting God's expectations. Nimesema the theme is meeting God's expectations, ama kwa Kiswahili kufikia matarajio ya Mungu, ama kufanya matarajio ya Mungu. Kufanya matarajio ya Mungu. Kwa wale ambao wanaandika, wanaweza kuandika hicho kama kichwa cha kile tunasoma siku ya leo. Na nitauliza Pastor Mwangi aweze kutusomea. Na kitabu ambacho tutasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza, the book of Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5. Isaiah chapter 5 verse 1 up to 6.
Tutasoma kitabu cha Isaia mlango wa 5 mstari wa kwanza na tutabarikiwa. Nitaimba juu ya rafiki yangu, wimbo wa rafiki yangu na shamba lake la mizabibu. Rafiki yangu alikuwa na shamba la mizabibu juu ya kilima chenye rutuba nyingi. Alilima vizuri na kuondoa mawe yote, akaotesha humo mizabibu iliyochaguliwa. Alijenga mnara wa ulinzi katikati yake, akachimba kisima cha kusidikia divai. Kisha akagojea lizae zabibu, lakini likazaa zabibu chungu. Kwa hiyo rafiki yangu anasema hivi: enyi wakazi wa Yerusalemu na watu wa Yuda, amueni tafadhali kati yangu na shamba langu. Ni kitu gani nilichokosa kulifanyia shamba langu? Na nilipotazamia lizae zabibu nzuri, mbona basi likazaa zabibu chungu? Na sasa nitawaambieni nitakavyolifanya hilo shamba langu. Nitauondoa ua wake, nalo litaharibiwa. Nitaubomoa ukuta wake, nalo litakanyangwa kanyangwa. Nitaliacha liharibiwe kabisa, mizabibu yake haitapogolewa wala kupaliliwa. Litaota bigili na miiba, tena nitaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake.
Aha. Kitabu cha pili ambacho tutasoma ni kitabu cha Luka mlango wa 10. Luka 10 mstari wa 13.
Nasoma kitabu cha Luka 10 mstari wa 13. Ole wako Korazini, ole wako Bethisaida! Maana kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika kule Tiro na Sidoni, watu wake wangalikwisha vaa mavazi ya gunia kitambo na kukaa katika majivu kutubu.
Naam. Shukrani sana. Aha, the first book that we have read was Isaiah chapter 5 and verse 1. Na huyu mtu ambaye ananena hapa anasema ya kwamba ni wimbo ambao ama anataka kuimba wimbo. Na huu wimbo anaimba kuhusu shamba La mpenzi wake ama la mtu ambaye alikuwa anapenda sana. Na hili shamba huyu mtu alilipalilia na akalifanyia kila kitu ambacho hufanywa kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Akaondoa magugu yote, akaondoa mawe yote, akaondoa chochote kile ambacho kingefanya lile shamba lisiwe na mazao mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufanya vile, akaweka a wine press kule ndani, ili wakati wa mazao ukifika na kuwe na mazao ama zabibu zitaweza kufinyiwa tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Na wakati ukapita, na wakati wa mazao kuzaliwa ukafika, wakati wa matunda kupatikana ukafika. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati matunda yalipatikana, yule mtu akatazama akagundua kwamba matunda ambayo yamepatikana yalikuwa machungu. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa matunda ambayo hayakuwa yanapendeza. Na kwa hivyo yule mtu anaketi na kuuliza, nyinyi watu wa Yuda, hebu njooni mniambie ni nini sikuwa nimefanyia shamba langu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini sikuwa nimetenda? Ama ni sababu gani imefanya mizabibu yangu itoe zabibu ambazo ni chungu? Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Yule mtu akasema, nilikuwa nimetenda mambo yote ambayo mkulima anaweza akafanya kwa shamba lake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimepanda, nikaweka fertilizer, nikaweka kila kitu, lakini sijapata matunda ambayo nilitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Naye anasema hivi, kwa sababu shamba langu halijanipa mazao mazuri, nami nitaliharibu.
Sisi ni kama hili shamba ambalo lilifanyiwa mambo mengi, ambalo lilipaliliwa na likapandwa mizabibu iliyokuwa mema zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku ya leo Mungu ako na matarajio kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. God has expectations from us. Hakutuokoa bure, hakutoa mwanawe wa pekee bure. Bwana Yesu asifiwe. It was a sacrifice kupeana mtoto wake wa pekee. Na kwa hivyo sacrifice ambayo Mungu alifanya, alifanya akiwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Mama, Mungu ametuchagua kutoka kwa watu wengi. Kuna wasichana wengi kule nje, lakini amenichagua mimi. Kuna wamama wengi sana kule nje, lakini amekuchagua wewe. Kuna wakina baba wengi, lakini amekuchagua. Kwa nini akachagua wewe akaacha wengine? Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba sisi ni wazuri sana, sio kwamba sisi tumewapita wengine, lakini Mungu amefanya vile akiwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasema ya kwamba ili apate ama ili matunda yale yapatikane, God has provided everything that we need. Bwana Yesu asifiwe. God has put in our place anything that we need so that we can bear the right fruit for him. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini neighbor yako hakuchaguliwa, ukachaguliwa wewe? Praise be to the name of the Lord. It's because God has some expectations. Ako na matarajio kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Hakuna mtu Mungu aliokoa bure. Kila mtu ambaye ameitwa na Mungu ameitwa kukiwa na sababu. Praise be to the name of the Lord. Mungu hakunyamaza tu akakuchagua hivi hivi. He did it with a purpose. Praise be to the name of the Lord. And it can be so bad. It can be so painful. Yeye akiwa kama gardener, akiwa ametupalilia, akiwa ametupea kila kitu, alafu akose matunda yale mazuri kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza kuwa ni jambo la kumuumiza Mungu, linaweza kuwa ni jambo la kumkasirisha kama hatapata kile anatarajia kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Na kama vile ambavyo neno linasema, wakati huyu mtu alikosa matunda, ni kuachilia, aliachilia lile shamba. Praise be to the name of the Lord. Akaharibu ule ukuta ambao ulikuwa umezingira lile shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na si Mungu wetu atusaidie. Praise be to the name of the Lord. Si Mungu atusaidie. Ametupa kila kitu, ametupalilia, ametupea chochote ambacho kinaweza hitajika. Praise be to the name of the Lord. So we don't have any excuse for not bearing fruit to our God. Bwana Yesu asifiwe. Ametupa Roho wake Mtakatifu, ametujaza. Bwana Yesu asifiwe. He has provided everything for us. Kwa hivyo if we fail to meet the expectations of God, you can imagine what might happen. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 13, Biblia inasema hivi, woe unto you Chorazin. Praise be to the name of the Lord. Kwa sababu mambo ambayo mlifanyiwa kama yalifanyiwa Sidoni na Taya, hao watu wangekuwa tayari wametubu dhambi zao. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. This is Jesus who was saying, woe unto you Chorazin. This is a city whereby a lot of miracles had been done. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu walikuwa wameona nguvu za Mungu. Hawa ni watu walikuwa wameona matendo na miujiza mingi, lakini hawakubadilika.
Isikuwe woe unto us. Kama itafikia siku moja Mungu aseme, kama ukuu wangu, kama nguvu zangu nilizionyesha watu wengine, ingekuwa bora zaidi na ningekuwa nimepata matunda. Praise be to the name of the Lord. Mungu hajatuita hivi hivi, hatujaonyeshwa nguvu za Mungu hivi hivi. Mungu hajatujaza na roho wake hivi hivi, lakini amefanya vile akiwa na matarajio. And woe unto us if we fail to meet the expectations of our God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Kuna watu ambao tumeaminiwa mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameaminiwa mali, wameaminiwa resources. Praise be to the name of the Lord. Kuna watu tu Mungu amewabariki, lakini angalia siku ya leo, watu wengi ambao wamebarikiwa, je, wana meet the expectations of God? God did not just bless you, but he did that with a purpose, with expectations. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Lakini wengine wakibarikiwa inakuwa ni kama ni mali yao, wanaimiliki yote, hawataki hata kusupport kazi ya Mungu. Praise be to the name of the Lord. Umeaminiwa hiyo mali ili hata usimame na kazi ya Mungu, isikuwe ni yako peke yako, na usifanye Mungu aseme siku moja, kama nilibariki mtu mwingine na hiyo mali, kanisa yangu ingekuwa imejengwa. Kama ningebariki hizo pesa na mtu mwingine, floor ya kanisa ingekuwa tayari imewekwa. May the Lord help us. Praise be to the name of the Lord. Bwana na atusaidie. Asiwe kusema kwa nini nikampa huyu mtu mali na kazi yangu ama sijaona matunda. Kuna watu ambao wameaminiwa ministries kubwa. Praise be to the name of the Lord. Isije ikafika wakati Mungu aseme ya kwamba kama ile ministry nilipea mtu fulani ningepata matunda. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. God has different expectations from us according to our different calling. Bwana Yesu asifiwe. Matarajio yale Mungu anatarajia kutoka kwangu ni tofauti na yale anatarajia kutoka kwa Mama Shem. Ni tofauti na ya Baba Praise. Ni tofauti na ya Mirara and the rest. Because we are not called the same. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaitwa the same. Kila mtu ako na calling yake. Usifanye kitu kwa sababu ninafanya. Mimi ninafanya kulingana na mwito wangu na kulingana na matarajio ambayo Mungu anatarajia kutoka kwangu. Nawe pia fanya vile vile. Do according to your calling. Kwa sababu Mungu anatarajia depending ama according to your calling. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. God has expectations for us according, yani different expectations according to our different callings. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Kile ambacho umeaminiwa na Mungu, kile ambacho kilimfanya akujaze tena, kile ambacho kilimfanya akuokoe, muombe akusaidie, asiwahi regret. Praise be to the name of the Lord. Because it happens. It happens. Mungu anafika mahali wakati anakosa matunda kutoka kwako, anasema I wish I did that to someone else. Praise be to God. Do you remember Saul? King Saul? Mungu alifika mahali akasema, I regret why I chose him as a king. Praise be to the name of the Lord. May it not happen to us that one day God might regret, mbona nikabariki huyo mtu? Mbona nikampea hiyo ministry? Praise be to the name of the Lord. Isiwahi fanyika hivyo kwa bishop wetu. Ati Mungu asema mbona nilimwaminia hawa watu? Praise be to God. Isikuwe hivyo kwa washirika wa kanisa hii. Ati Mungu aseme ningepea bishop washirika wengine mambo yangekuwa tofauti. It's so bad. Praise be to the name of the Lord. Ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananyamaza anashindwa. Sasa how will I know kile ambacho Mungu anataka nifanye? The secret is found in the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Tuliambiwa hivi, Roho Mtakatifu ndiwe kiongozi wetu. Yeye ndiye tu anaweza kutuelekeza kwa mwito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Obedience to the Holy Spirit leads to realization of our calling. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtii Roho wa Bwana, yeye ndiye atatuelekeza kwa mwito wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikiza sauti yake, yeye ndiye ataniongoza hadi kufanya kile ambacho ninahitajika kufanya. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So usiseme sina sababu, mimi I don't know what to do. Listen and obey the voice of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. And he will guide you. He will enable you to bear fruit for our God. Bwana Yesu asifiwe. The last part that I would like to talk about is about consequences of failure to meet the expectations of God. Consequences. Ama the effects. What happens? Wakati Mungu amekufanyia haya yote, alafu akose matunda, ni nini hufanyika? Praise be to the name of the Lord. The first thing, I have three things with me. Niko na mambo tatu ambayo yanaweza kutufanyikia tukikosa kufanya yale mambo Mungu anatarajia kutoka kwetu. And number one is change of use. Change of use. Change of use. Praise be to God. Ukisoma Isaya 5 mstari wa 5, tumeona hivi. Mungu anauliza ama huyu mtu anauliza, nitafanya nini kwa sababu sijapata matunda? What should I do? Anasema hivi, nitaondoa ukuta, nitaliharibu lile shamba. Shamba lile it was designed likuwe la nini? La mizabibu. Bwana Yesu asifiwe. Lipeane matunda ambayo ni mazuri. That was the mind of the gardener. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati kumekosekana matunda, ni nini kinafanyika? A change of use. The land is being transformed from being useful to being useless. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tusipozalia Mungu wetu matunda, asipopata kile anahitaji kutoka kwetu, anaondoa tu the design that we were designed for. Anafanya kitu kinaitwa change of use. Unakuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. From being useful, from being somebody who is important in the kingdom to a useless person. Hujatimiza kile Mungu alikudesignia, hawezi kukuchenjia design. Praise God. If you have been called to be a bishop or to be an intercessor, ukifail kuwa intercessor, Mungu hatakubadilishia ati sasa akufanye mwimbaji. Praise God. Because the time he called us, kulikuwa na ile mind yake. Praise God. Wakati simu zinatengenezwa, there is what is in the mind of the yule mtu ana manufacture hicho kitu. Kuna kile kiko kwa akili yake. I want this thing to be used for this. Wakati biro zinatengenezwa, just a pen. Yule mtu ambaye anatengeneza hiyo kalamu anasema, I'm making this pen to be used for this. Wakati hiyo purpose haijafikiwa, that thing becomes useless. Praise be to the name of the Lord. If we fail expectations of our God, our use is withdrawn from us. Praise be to the name of the Lord. Na isifikie kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiondolewe ukuta ule tumepewa. Tusiondolewe the usefulness that we have been given by God. May the Lord help us to meet his expectations. Bwana Yesu asifiwe. That is the first thing. Change of use. From being useful to being useless. Bwana Yesu asifiwe. If we can take an example, look at Saul. Saul was chosen by God to be a king. Lakini ikafikia mahali akadisobey. Akakuwa disrespectful kwa Mungu, kwa prophets and more so. And what God did, ali withdraw his use. Bwana Yesu asifiwe. And you can imagine what happened to Hangaika. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu hangempea kazi nyingine, yake ilikuwa kukuwa mfalme. Akishindwa akakuwa sasa useless, akakosa uwepo wa Mungu maishani mwake, na ndio maana alienda to an extent ya kwenda kwa a Midian. Bwana Yesu asifiwe, kuconsult. Kwa sababu tayari alikuwa, yani Mungu alikuwa ameondoa the usefulness yake. Praise be to the name of the Lord. Look at somebody else like Samson. We know the story of Samson. Samson, right from the beginning, kumbuka kuzaliwa kwake ilikuwa, it was a message from the angel. Bwana Yesu asifiwe. Na malaika ndiye alisema huyu mtoto atakuwa mnaziri, atakuwa namna hii, kazi yake itakuwa hii na hii na hii. What happened when it failed? Samson became useless. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Alishindwa kulinda na kutekeleza kile Mungu alikuwa ameweka ndani yake, na mwisho wake ni kukufa. Alikufa, na alikufa na wenye dhambi, alikufa na adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. He had been, yani alikuwa tayari umuhimu wake umepotea. May the Lord help us. Praise God. May the Lord help us. Ati hakutawahi fika siku umuhimu wetu ukosekane kwa Mungu. Praise God. The other thing, the second consequence, tusipofikia matarajio ya Mungu, there is a worse judgment. Worse judgment. If you read the book of Luke chapter 10 and verse 14, inasema hivi, it will be, yani hawa watu, I can read. Haya, Luke 10 verse 14 inasema hivi, but on the judgment day it will be worse for you than for Tyre and Sidon. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu aliambia, woe unto you Chorazin, if the mighty works that I had done for you were done in Tyre and Sidon, they could have repented. Akaendelea kusema, it will be worse for you on the judgment day. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the name of the Lord. If we fail to meet the expectations of God, it will be worse on us on the judgment day. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu much given, kwa yule ambaye amepewa mengi anatarajiwa mengi. Praise God. Na yakikosekana, it is worse for you. Afadhali kukaa bila kuliko ukuwe nazo na hufanyi. Bwana Yesu asifiwe. It will be worse for you. That is the second thing. And the last thing, the last consequence, replacement. Replacement. I'll give an example using a phone. If you buy a phone, ile simu, the main purpose ya simu ni communication. Ikikataa kucommunicate, you replace your phone. Praise God. You go for another phone. Juu haina maana ukae na kitu hakikusaidii. Sababu yake ile ya kutoka mwanzo haiko tena. So what happens? You replace your phone. The same case even in the kingdom. If we fail to meet the expectations of God, there is replacement. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka ule wimbo wa Wanjiru wa GP kwa inasema ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai na ndĩagaga mũteng'ũri. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuweka mahali fulani kwa kusudi fulani, ukose kutimiza kusudi lile, Mungu haezijali akikureplace. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And how is that feeling wakati unareplaciwa? Take an example. Then, okay, men who marry the second wives. How does it feel? How does it feel for the first wife? Ukijua mimi nilikuweko, mimi ni nini nilikosa ili nitafutiliwe bibi ya pili. Replacement is painful. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ukiwa kwa position, you are the manager somewhere, alafu ukuwe replaced. How does it feel?
That is what the Bible says. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri Mungu alikuwa ameona Daudi Saul akiwa ameng'olewa? No. Saul was still on the throne, but behind the scene, replacement was being done. Hiyo point inafika? Praise be to God. I'm saying this. The time God saw David, replacement was being done. Praise be to the name of the Lord. Haikufanyika abruptly ati sasa Saul siye king, sasa David ameingia. No, it was a process. Naomba Mungu kusikuwe kuna mtu anafanyiwa replacement behind the scene. Praise be to the name of the Lord. Isikuwe Mungu ameangalia akakosa umuhimu wetu. Akuwe na kule anatafuta nani anaweza replace Pastor Mwangi? Nani anaweza replace Pastor Lea? May it not happen in our lives. Praise be to the name of the Lord. Isiwahi fanyika maishani mwetu. God replaced Saul with David because Saul failed to meet the expectations of God. Na Mungu akafikia mahali akasema, I have seen a man. I have seen a man somewhere who is after my own heart. Na mtu ambaye atafanya kile nataka kifanywe. Praise be to the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us. Mungu atusaidie. I pray that I will never be replaced. Naye Mungu anisaidie nifanye mapenzi yake. I pray that this church will not be replaced. Praise be to the name of the Lord. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Let us stand. May our God help us to meet the expectations. Atusaidie na atupe nguvu. These three consequences of failing to meet the expectations of God zisiwahi fikia kwetu. May the Lord never change our use. May He never judge us worse than any other person. May He never replace us. Nataka kuna wimbo wa Kikuyu huwa unasema Jaura mĩrigo yothe. I want us to sing that song. Wewe uende mbele za Mungu umwambie Mwathani kĩrĩa kĩngĩgirĩrĩria I meet your expectations. Ngai atũteithie. In Jesus' name. Jaura mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgooca. Jehova, Jaura mĩrigo yothe, Jaura, Jaura mĩrigo yothe, Jehova, ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgooca. Jehova, Jaura twaure mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga tũremwo nĩ gũkũgooca. Twaure mĩrigo yothe, twaure, twaure mĩrigo yothe, Baba, ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa